Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imeshindwa kutoa hukumu ya mgogoro wa uongozi ndani ya Chama cha Wananchi CUF na badala yake imesogezwa mbele hadi Machi 18 mwaka huu. Hukumu hiyo ilitarajiwa kutolewa leo Ijumaa Februari 22 na Jaji Dr. Benhaji Masudi aliyekuwa akisikiliza kesi iliyofunguliwa na baadhi ya wajumbe wa bodi ya wadhamini wa chama hicho. Akiahirisha hukumu hiyo, naibu msajili Shamila amesema kuwa Jaji Masudi ambaye alitarajiwa kuisoma anakabiliwa na majukumu mengine.
Na leo hii ilikuwa ije kwa ajili ya hukumu za aina mbili, kwa maana ya ruling kwenye pingamizi la awali ambalo liliwekwa na wakili wa serikali dhidi ya waliofungua kesi, kuwaambia kwamba hawakuwa na bodi, yani wajumbe wa bodi halali wa kuweza kufungua hili shauri. Lakini pia ilikuwa isikilizwe, itolewe maamuzi ya kesi ya msingi hiyo kwamba msajili ana mamlaka au la. Lakini kwa bahati mbaya leo jaji alikuwa na udhuru wa kiofisi, kwa kesi haikuweza kusomwa hukumu na matokeo yake imepangwa tarehe 18 ya mwezi wa 3. Hicho ndo kilichojiri leo hii.
Mgogoro kimsingi si kwamba unawagawa wanachama, isipokuwa unawatanabaisha wanachama wetu kuweza kufahamu kwamba katika nchi yetu siasa za vyama vya upinzani zimekuwa ni shida, kwa sababu kutokana na mgogoro huu ambao tunasema sisi kwamba umepandikizwa kwa sababu aliyekuwa mwenyekiti wetu alijiuzuru na akarudi kinyume na utaratibu na akarudishwa na serikali. Sasa sisi kama wanachama tumeweza kupata ufahamu kwamba upinzani katika nchi hii una shida kubwa na inabidi tugangamare kwelikweli kuhakikisha kwamba tunaipigania haki na demokrasia katika nchi yetu.
Sisi tunasubiri tarehe 17 Machi 2019 kama msajili wa mahakama alivyotoa maelezo yake. Tunajua kama tarehe 17 Machi ni Jumapili, lakini sisi tutakuwepo hapa mpaka na marekebisho, tutarekebisha. Hapa marekebisho tutakuja Jumapili hapa kuja kusikiza hukumu ya mahakama itakapotolewa. Mzee Lipumba sisi kauli zake hazitushughulishi. Ni sawa sawa na kelele za mlango hazimkeri mwenye nyumba. Tunajua Lipumba si mwanachama, Lipumba si mwenyekiti, Lipumba hana baraza kuu na Lipumba hana ubavu wa kumwondoa yoyote katika sisi, kwa sababu sisi tumechaguliwa na mkutano mkuu kwa mujibu wa katiba yetu. Kwa hivyo Lipumba anakwenda kwa kutiwa drip na msajili. Kwa hivyo tunasema kwamba wao waendelee na kazi yao kuchafua, lakini sisi tunakwenda katika kazi ya kutengeneza. Tunaambia wanachama wetu wavumilivu na wastamilivu, njia ya ukombozi ni refu, wasichoke, wasikate tamaa wala wasirudi nyuma.